Jatu nimeona anajihusisha na masuala ya kilimo pia, na amenielekeza kwamba anahusika na masuala ya vyakula. Vyakula najua ni biashara endelevu na ambayo haiwezi kukosa wateja. Kwa hiyo na uhakika kwamba nikiwekeza hisa nitapata gawio.
Na kwa sababu imekuja kwa hali ambayo sisi wa kipato kidogo tunaweza kumudu, kwa kweli nimefurahi sana.
Nilikuwa sielewi nini maana ya hisa. Baada ya kuelewa nini faida ya hisa, basi na mimi leo nimeamua kujiunga katika kununua hisa.
Na hisa zake ziko za uhakika kwa sababu mko chini ya serikali.
Yule ambaye hafahamu kuhusu hisa naomba ajitahidi aone watu wa Jatu waweze kumwelimisha. Kuna faida nyingi ambazo nimeziona ndani yake.
Yaani ninamwambia asisite, hata kama ana uwezo wa kumiliki hisa hata 50 amiliki, kwa sababu kuna faida nzuri sana kupitia hisa hii.
Mimi ninachowaomba tu kwamba wafanya biashara wa soko la mawasiliano tujiunge na hisa ili tupate kufocus mambo yetu ya mbele.
Unaponunua hisa ni kama unajiwekezea, mwisho wa siku unapata faida kutokana na lile gawio, tofauti na kwamba unaenda kucheza michezo ya mitaani au vikoba nini. Ukinunua hisa ni nzuri.
Watu kama ulivyowasikia wameweza kuzungumza mengi kuhusiana na hili ambalo liko mbele yao, fursa. Na fursa siku zote haijagi mara mbili, na kuja mara moja tu. Wengine wanaendelea kujiunga. Wewe je, unachelewa nini? Wahi, muda ndio sasa. Buku 5 tu inatosha.
Inatosha.
Wewe tulia na Jatu PLC, hapa ndo habari ya mjini.